Njoo, niko tayari.
Kweli unataka tufanye hadharani?
Njoo bwana.
Acha uchizi wewe. Kweli unataka tufanye mapenzi hadharani?
Kwani ubishi wetu nini? Mbona unajizima data?
Sasa ngoja niite watu.
Unajua mimi naogopa watu. Waite.
Hey! Watu! Watu! Njoni, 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 njoni.
Njoo, mimi niko tayari. Yesu, unaona?
Najua kama biashara sasa hivi zimekuwa ngumu, lakini ni hali tu ambayo ya mabadiliko. Biashara unapoianza lazima ukubali hasara. Hauwezi tu biashara ukaianza papo papo ukakubali kupata faida, ukataka upate faida. Huo ni uongo.
Dada, kuna matatizo.
Matatizo gani?
Matatizo gani?
Dada karudia mambo yake.
Mambo gani hayo?
Anafanya mapenzi hadharani.
Eh?
Wewe
Nilijua tu yule sio mtu wa kubadilika hata kidogo.
jamani, hivi ndugu yetu ana matatizo gani?
Yaani mimi kipindi anaitaka ile ndoa nilijua labda tayari ameshakubali kuacha ujinga wake wote, anakubali kuingia kwenye ndoa, amekubali kubadilika, lakini bado yaani ameshaolewa lakini anakubali kusaliti ndoa yake, anafanya upumbavu namna hiyo.
Hivi dada, kwa nini dada anakuwa mkatili hivi? Haya, huyo mume wake si atatufikiriaje?
Sio tu atatufikiriaje, hii ni aibu, hii ni kashfa nzito. Upumbavu gani huo wanaofanya? Kwa nini hataki kuwa mtu wa kubadilika? Da! Hii ni changamoto. Tunalifanyaje hili?
Hili sio sawa. Ni bora tukutane naye alafu tujue nini tunafanya. Asituletee ujinga kabisa hapa nyumbani.
Da! Inabidi tufanye hivyo. Hiki anachokifanya ni kitu cha aibu. Kwa nini yani, kwa nini? Eh? Ile ndoa alilazimishwa? Si alitaka mwenyewe kwa hiari yake. Lakini kwa nini hataki kuacha vitu alivyokuwa anafanya mwanzo?
Dada, naomba tufanye hivyo.
Mariam, asante kwa taarifa.
Abe.
Tutalifanyia kazi.
Aya, sawa.
Mbona kama hujui tamaduni, unaingia hata salamu hamna. Vipi?
Kaka, samahani kwa hilo. Lakini kiukweli akili yangu haiko sawa. Yaani haiko sawa hata kidogo. Yaani kitu ambacho anakifanya shemeji sio kitu kizuri. Yaani hata jamii yenyewe hairuhusu iko kitu. Yaani hata paka sijawahi kumuona anafanya iko kitu. Shemeji ni wa kufanya mapenzi ya salani.
Unajua hapo ulipoingia umeniambia kwa hauko sawa. Inawezekana kweli ukawa hauko sawa. Na hususan hauko sawa kiakili. Asha, mke wangu.
Eh?
Muda wote unafanya nini tena humo? Mimi njaa inaniuma bwana, emfanya utoke basi.
Nile mimi.
Muda wako bado. Muda ukifika wala sikuiti. Naingia tu ndani basi nakula. Ila sasa hivi nataka kula chakula.
Ah. Sawa, ngoja niende chooni.
Ina maana baada ya kuita ndo nataka kwenda uani? Na unafanya makusudi. Umeona hapa nilipokaa? Shemeji yako yeye kaenda kuoga. Na mimi hapa namsubiri yeye ili nitoke. Sasa unaponiambia umemuona huko ulipokuwa wewe anafanya mapenzi hadharani, wewe unahisi inawezekana na wakati mtu kaenda kuoga? Na kingine, hiyo tabia kaanza lini? Hebu acha uongo. Na kama akili yako haiko sawa, hebu naomba utulie. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Usitafute sababu za kumchukia shemeji yako pasipokuwa na sababu. Yule ni shemeji yako. Unatakiwa uishi kwenye misingi ya kumheshimu. Hayo mambo unayoleta kwangu, hayo mambo wanafanyaga wanawake peke yake. Yaani nazungumzia umbea. Wewe ni mtoto wa kiume na unakaba.
Najua ni ngumu kunielewa.
Na mtu yoyote ukimwambia kwa haraka haraka hawezi kuelewa. Kwa sababu iko kitu ambacho anakifanya shemeji, sijawahi kumuona paka anasubutu kukifanya mbele za watu hata siku moja. Lakini yeye amesubutu kukaa mbele za watu, kukaa kwenye like ya watu, anafanya mapenzi hadharani. Wewe mimi ni kaka yangu. Umezaliwa wewe, nikazaliwa mimi. Umenyonya wewe, nikanyonya mimi. Ukizalilika wewe sasa nimezalilika mimi. Siwezi kusubutu kumuona mtu anafanya kitu ambacho mimi na wewe kinatuzalilisha, alafu nikakaa kimya. Lazima nikwambie kama kaka yangu.
Msubiri.
Sasa unaenda wapi sasa?
Kwa sababu wewe umeniambia na mimi nataka nikathibitishe, kwa sababu wewe umesema umeona. Sasa unaponizuia ndo hayo unakwambia unaniletea umbea ambao mwanamke ndo anatakiwa ufanye. Unachonisubirisha ni nini? Si unataka nende nikahakikishe?
Sio kama nakuongopea na sio kama shemeji namchukia. Lakini wewe ukinyanyua mguu wako hapa, ukaenda kule ukamkuta ndo anafanya mapenzi, alafu kila mtu anakugeukia wewe, uone kama utazalilika zaidi? Haina haja ya kwenda kujizalilisha ulipozalilika. Yeye atarudi hapa. Hapa ni nyumbani kwake, lazima arudi. Na akirudi siku zote lile tendo huwaga halijifichi. Akifika tu hapo utajua kama amefanya.
Hivi ndugu yenu akufanya mambo yale kweli?
Mambo gani?
Mambo gani tena shemeji?
Kwa hiyo nyinyi hamjui tabia za ndugu yenu, si ndio? Mimi nilivyokuja hapa wakati natangaza ndoa nilimuona mtu mmoja mstaarabu sana, na haswa wewe ulinihakikishia kwamba mdogo wako hana matatizo kabisa. Lakini leo ambayo mimi nakuja kuyaona yale mambo ya kufanya mapenzi hadharani, kiukweli mimi yamenivua nguo, japo nguo amevua yeye, ila mimi nimezalilika. Mimi nimezalilika
Amefanya mapenzi hadharani?
kabisa.
Umemwona?
Sio kumuona, mimi nimesikia na nilichosikia na nilipokuja kumuona kwa vazi ambalo alolivaa, mimi nimehakikisha kweli amefanya, kwa sababu mwanamke hawezi kuvaa kiguo kama kile kweli. Leo si ndio nithibitishia nani, mdogo wako mstaarabu, anavaa vizuri, ana mambo ya ajabu, lakini anafanya mapenzi hadharani kweli.
Shida yako ndio hiyo. Yaani ulipokosea wewe ni hapo tu kuchukua hatua kabla hujalipeleleza hilo swala. Maneno ya kuambiwa siku zote usiyafuatishe moja kwa moja. Ungejionea mwenyewe ingekuwa afadhali. Lakini ukija kuambiwa jambo ukilichukulia hatua moja kwa moja namna hiyo unakuwa unakosea.
Alafu kingine, usipende kupayuka, unampa faida nani?
Na ndio maana nimeingia, nimefungua mlango na nikafunga geti. Tafsiri yake kilichokuwa humu ndani tunasikiana wenyewe. Na kama ningeamua kupayuka ningeanza kukaa huko na ningeacha geti hili wazi, lakini nimelifunga ili tuelewane. Nyinyi bwana msimpambe mdogo wenu. Nyinyi msimpambe mdogo wenu na msinipambe mimi kwa kunidanganya. Alichokifanya mdogo wenu nyinyi mnakijua. Na mnaona, mmejua kabisa tabia ile bado anaendelea nayo, mkaamua kumtupia mzigo, mimi niondoke nao, nikahangaike nao, mimi nizalilike. Si ndio maana yake? Ujue hela yangu nyinyi mmekula. Mahali yangu mmekula tena keshi, hamjataka nibakishe hata 100. Alafu leo anafanya yale mambo.
Kweli mdogo wetu alikuwa na tabia hiyo zamani, lakini tangu ameingia kwenye ndoa, tangu amepata ndoa yake, ameacha hayo mambo, mbona hajafanya? Eh? Shemeji, naomba usisikilize maneno ya kuambiwa. Mtu tu anataka akuvunjie ndoa yako. Mtu anataka aone mkiwa mnagombana wewe na mkeo. Usisikilize shemeji. Chunguza kwanza jambo afu ulichukulia hatua.
Mimi maelezo yenu nimeyaelewa. Ili sio ombi. Hii amri na sheria natakiwa muifuate. Ongeeni na mdogo wenu. Ongeeni. Nimesemaje hapo?
Tuongee naye.
Nimesemaje?
Tuongee naye.
Tuongee naye.
Nimesemaje shemeji?
Tuongee naye.
Tuongee naye.
Nimesema nini hapo?
Tuongee naye.
Mtoto ana balaa huyu. Mtoto anaekaeka huyu.
Haya mambo mbona yashakuwa ya moto sasa?
Vipi?
Kweli wakuniuliza mimi vipi? Kwa hivyo ulivyo? Hivyo mwanamke una akili kweli? Nakuuliza una akili?
Kivipi?
Yaani umetoka nyumbani mpaka ulipokwenda kwa vazi hilo, na ukiwa unajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Tuache tu kwenye vazi. Wewe wa kufanya mapenzi hadharani? Wewe ni wa kufanya mapenzi hadharani? Tena kila mtu anakushuhudia unachokifanya. Na ukiwa unajua kabisa wewe ni mke wa mtu, unatengenezea picha gani?
Una uhakika?
Sikiliza mwanamke.
Alama ya picha inajionyesha kwa vazi ulilolivaa. Kwa kile ambacho nimekisikia ni kweli umekifanya. Tena umekifanya zaidi, hakuna kificho hapo.
Sikiza nikwambie mume wangu, huyu aliyekwambia amekudanganya. Alafu cha kwanza ni wewe una ushahidi gani kama mimi nimefanya mapenzi hadharani?
Alafu unachotakiwa kujua, kuna simu. Watu wanarekodi sasa hivi. Kila kitu kiko wazi. Sasa sioni nini ambacho kinakufanya wewe unidanganye mimi.
Sasa sikiza nikwambie. Haya, nimeshafanya. Nimeshafanya. Unasemaje?
Usiniulize nasemaje na usinijibu unavyotaka wewe. Unajua wewe ni mke wangu eh? Na nakumudu na nina uwezo wa kufanya chochote ambacho mimi najisikia. Alafu kingine najuta kwa nini nimeoa kwenye familia yenu. Hivi kweli wewe mwanamke unajiona uko sawa kwa haya ambayo unayafanya? Tena hadharani kabisa unafanya haya matukio. Yaani ningeyajua haya mapema basi hata nisingethubutu kupoteza hela yangu.
Si shobo zako ulitumwa?
Kwa hiyo mimi nina shobo.
Kwani ulikuwa hujui kazi yangu nini? Ulikuwa hujui kazi yangu nini? Ulinikuta
Nilipokukuta ni nyumbani kwenu. Na kama ningejua haya mambo unayafanya, tena mapenzi hadharani, unafanya mapenzi hadharani, mwanaume yoyote asingekubali. Haswa mimi nisingekubali kukuoa wewe.
mwili wa kwangu au wa kwako?
Kwenye ndoa kuna kitu kinachoitwa mwili mmoja. Ukijizalilisha wewe, umenizalilisha na mimi. Ina maana hapo mimi ndo nimezalilika zaidi kuliko wewe ambaye ulofanya. Mimi naonekana kwa watu kama vile mjinga, bwege, mwanaume ambaye sijamfunza mke wangu. Sasa wewe mwanamke, kuna kitu ambacho unanitafuta.
Mwili wa kwangu sio wa kwako. Wewe vipi wewe bibi, niache mimi.
Hii kweli ndoa. Nyumbani kwangu pameshawaka moto, na moto huu wewe ndo wa kuuzima. Msaada wako unahitajika hapa kwenye kuweka sawa baina ya mimi na mke wangu. Kitendo cha yeye kufanya mapenzi hadharani na mimi kumrekebisha, basi imekuwa vita. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kutokana na umesoma soma, busara zako zinahitajika. Naomba utumie haya ili umweke sawa mke wangu apate kukuelewa hata mistari miwili mitatu tu kutokana na busara zako. Bwana Uledi, unajua mimi nampenda sana mke wangu. Yaani Mungu akipenda natamani nizeeke naye. Na hata ikitokea amekufa basi mimi nimfuate. Nikifa mimi na yeye anifuate. Hilo ndo nalohitaji kutoka kwake, lakini sio kuachana naye kwa wakati huu.
Bwana Juma, dunia ina mitihani, na ukikataa mitihani maana yake unamkataa Mungu, na kipimo cha ukubwa wa maisha yako ni mtihani. Swala la mkeo kufanya mapenzi ya hadharani, Bwana Juma, huu ni mkuki wa moyo. Cha kwanza nakuombea kwa Mungu akupe busara kama hizo ulizoziamua. Cha pili, Mungu akupe umri mrefu na akuhifadhi na aibu za mtaani.
Mimi nashukuru, mimi nimepoa, lakini siwezi kupoa zaidi bila wewe kwenda kule kuweka sawa ya mambo.
Siwezi kukuangusha, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, na Uledi haongei sana. Ngoja niende nyumbani nikachukue vipande vya mistari vya kurekebisha jambo. Unajua mistari ina nguvu unapomwambia mtu mkosefu. Nisubiri dakika 5 tu nikachukua vipande vizuri vya mistari vya kurekebisha tatizo lako ili liishe, ukae na amani.
Sawa. Fanya hivyo ndugu yangu Uledi. Mimi nakusubiri hapa. Changamka ili tuwahi kwenda, kwa sababu mimi ndoa yangu sasa hivi iko matatani. Ndoa yangu iko matatani na mke wangu nampenda, tena nampenda na kwa jinsi alivyo kumwacha dai sasa itakuwa ni ngumu.
Na
Basi changamka, changamka.
haina shida.
Mke wangu bwana, mimi nimeona nije na ndugu yangu hapa bwana Sheikh Uledi.
Naam,
Kutokana na yale matatizo yetu mimi na wewe, nimeona kwamba nimuite nimshirikishe kwenye hili ili mradi asuluhishe mambo yawe sawa, kwa sababu maugomvi ugomvi ndani ya nyumba anakuwa sio mazuri. Au unasemaje Sheikh Uledi?
kiukweli haswa masuala ya malumbano sio vitu vizuri kwenye maisha kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo mke wangu mimi naomba umsikilize bwana Sheikh Uledi
Karibu shemeji.
Asante. Mimi sina maneno mengi sana kwa sababu maneno mengi yanaharibu kila kitu.
kabisa.
Shemeji, Mzigo wako huu.
Na kwangu mimi.
Kwa kweli. Huo mzigo wako wewe.
Huo wa kwako mke wangu.
Talaka si mke wangu.
Yaani umeamua unipe talaka?
Talaka? Uledi. Ndio maagizo ambayo nimekupa baba.
Nimejiongeza mimi she.
Umejiongeza tena kwa herufi kubwa. Talaka sio mke wangu.
Hiyo si ni ndogo.
Sikiliza bwana. Wakati kule tumekaa nimekwambia kabisa kwamba mke wangu nampenda. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa. Nampenda kuliko kitu chochote duniani. Yaani hata mdogo wangu simpendi kama ninavyompenda mke wangu. Yaani niko tayari hata mke wangu ananiambia bwana mwekee sumu mdogo wako afe, tukae tu mimi na wewe tuenjoy. Mimi niko tayari. Sasa hiki ambacho umekifanya wewe sio makubaliano ya mimi na wewe bwana Uledi. Makubaliano yangu mimi na wewe ni kuja kusuluhisha ugomvi mimi na mke wangu. Aya, wewe umejiongeza, umejishaua, umekuja kumpa talaka mke wangu. Nini malengo yako bwana wewe?
Kwani haijakaa sawa?
Imekaa sawa wapi? Hii imekaa sawa? Talaka. Talaka, yani unampa mke wangu talaka ikae sawa baba? Sawa talaka. E bwana, unajua mapenzi bwana Uledi? Unayajua wewe mapenzi? Unaijua ndoa? Unajua maisha ya ndoa? Baba, unajua utamu unaopata kwa mke wangu? Hebu mwangalie mke wangu. Mwangalie alivyonona, jinsi alivyokuwa, unampa talaka, tena unampa wewe. Sio nikabidhi mimi nini?
Basi, basi kwanza, basi, basi, basi.
Umenikosea.
Sawa, basi, basi, basi.
Uledi, umenikosea, umenikosea.
Basi, basi. Samahani, samahani. Kama haijakaa sawa nisamehe. Shemeji, ile video hivi sijui wakati unafanya ulirekodi video
Video tena. Video tena. Yaani talaka umeona haitoshi, unataka tena video. Na ndio maana umeandika talaka umempa mke wangu ili mimi nimuache kwa niaba yako wewe. Alafu wewe umchukue, si ndio? Baba hapa achiki mtu. Kwanza shika talaka yako. Hii talaka umeachika wewe. Yaani kama mimi ujamaa na wewe ufe.
Nyie wawili nisikilizeni kwa makini. Kwa hiyo mume wangu umeenda kukaa huko na mwenzio mkapeana ushauri wa kupumbavu je kunipa mimi talaka. Si ndio maana yake? Shemeji, wewe umeoa?
na dem.
Una demu hujaoa? Sasa oa, alafu ndio utajua uchungu wa ndoa upoje.
Na ndio maana sikiliza mke wangu. Na ndio maana huyu kafanya urahisi kutoa talaka kwa sababu yeye ana demu, uchungu wa mke hujui. Mwambie.
Shemeji, kama ungekuwa mwanamke mwenye akili timamu, usingesubutu kuacha video zienee kwa ajili ya shughuli uliyofanya hadharani.
Wewe umeona wapi?
Sikiliza Bwana Juma, ulichokifanya ni kudhalilisha tabia ya dini yenu iliwafungisha ndoa viongozi wenu, wazazi wenu na mme wako. Hivi unafikiri mwanamke kama wewe, Tahira, Zuzumwe, unakuwa mwenye tabia kama hizo, haustahili talaka?
Shemeji, usiniingilie katika maisha yangu. Tuheshimiane.
Yaani hapa nimekupa karatasi, nimetumia uvumilivu mkubwa sana.
Uledi, naomba uniache. Uledi unanitafutia matatizo.
Umeshanipa talaka, mchukue ndugu yako toka nyumbani kwangu.
We ni Mario.
Niache bwana. Wewe si ndio umenitafutia matatizo?
Unakaa kwa mwanamke?
Si mke wangu?
Yaani madhara ya kulelewa. Kijana tafuta hela.
Nasema hivi, chukua ndugu yako, tokeni nyumbani kwangu.
Bwana mimi nimekuita hapa.
Ondokeni.